Tishio kubwa la afya kaunti ya Makueni, huku wanaume wakisemekana kuwa na idadi ya juu ya maambukizi. Maeneo ya kuuza muguka na vituo vya mabasi yametajwa kuwa mojawapo ya maeneo hatari yanayochangia kuenea kwa maambukizi. Baraza la Kitaifa la Kudhibiti Magonjwa Yanayoambukizwa limewaleta pamoja washikadau mbalimbali pamoja na wakuu wa sekta tofauti ili kutoa elimu kuhusiana na jinsi ya kupambana na kifua kikuu pamoja na ukimwi kama njia moja ya kupunguza maambukizi mapya, kutambua ugonjwa mapema, kutolewa kwa matibabu sahihi pamoja na kuwaelimisha wagonjwa kuhusu jinsi ya kukabiliana na magonjwa hayo na kuzuia maambukizi zaidi.
We are sensitizing the representatives on the workplace policy on HIV and other systemic diseases, and we are taking them through the issues that may arise in the workplace in terms of sensitization to HIV, testing opportunities, and also care, and what the employees and the employers need to do so that they can support the workers in prevention of HIV and other systemic diseases.
Na tuko hapa sasa, tukimaliza tunaenda tunaingia kwa vikundi tuwaelezee na tuwaelimishe.
In our county, men are more affected with TB. One, just because of the health-seeking behavior. They come too late in our facilities, even when they are referred for the treatment. They are more exposed to most of the causative bacteria in their normal work, and also they visit most of the clubs.
Mpango mpya unaolenga kuboresha kilimo na kuinua uchumi wa wakulima umezinduliwa katika kaunti ya Migori.